Hey, y'all, come look at this.
Leo ndo siku ambayo nimechoka sana, alafu nina furaha sana at the same time. Leo nimeamka, nimeenda kuangalia brand yangu inaendeleaje, production imefikia wapi, nikakuta imefikia sehemu nzuri, na kwa sehemu iliyofikia nikasema hapana, lazima niende nikajipongeze. Na hivi nilivyochoka, I just need kufanya kitu ambacho kitafanya mood yangu iweze kuwa nzuri. So mdogo mdogo nikajikuta nipo kwenye gold. Napenda sana, yani napenda sana haya mambo jamani. Kwao nimefika nikawa najaribu hiyo, sikuipenda, ni ndogo sana, yani shingo yangu haipendi cheni ndogo. Umeona, cheki kitu iko nilivyokivaa tu kikakaa vizuri. And remember tayari nina cheni kama hiyo, mpaka watu wanaouza hizi kopi zake wakawa wanaziita mkeka wa Nifffer. Mnatengeneza cheni zenu huku eti wanaziita mkeka wa Nifffer hivi jamani. Haya, nimechukua nyingine tena na yenyewe mwende mkatengeneze kopi yake mposti mkeka wa Nifffer. By the way, yeah, nikajaribu hiyo, nikajaribu na hiyo nini inaitwa? Nini inaitwa ya mkono ni bangili. Yes. Nikajaribu na hiyo bangili zote kwa pamoja nikaa nimezipenda jamani, gram zimetulia. Gram zimetulia guys. Gram zinaendana na akili yangu, zinaendana na upambanaji wangu kwa kweli. Kwa nini nijibanie? Mm? Alafu sijaambukizwa UTI ndo nije kununua eti au kumpikia mtu wali ndo nije kununua. Ah, ah. Ni kwa akili yangu kutulia na kukubali kufanya kazi ndo vimenifanya nije kununua. Kwa nimelala, nimeamka mwenyewe, nimeamua kwamba nataka kwenda kununua gold na sijaomba ruhusa kwa mtu. Nimeamka nimekuja kununua, sijatakiwa kumridhisha mtu hata ambavyo sitaki kumridhisha. Hiyo ndo raha ya kuwa na pesa yako. Yaani bora uonekane huna bahati kwenye mahusiano, lakini unajihudumia chochote unachokitaka kuliko hata wenye bahati za mahusiano. Nilivyomaliza nikaja kununua zangu odd and I was done. So yeah, I guess my day ends.